Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mama Maryam Mwinyi ambayo na yeye alishiriki vizuri sana siku ya kufunguliwa baraza rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuja kulifungua baraza na kutoa hotuba yake ya mwanzo kabisa, baraza la 10, ambalo kwa kweli hotuba ile ilikuwa na maudhui mengi sana ambayo yalikuwa muhimu kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwa ujumla umuhimu wake mkubwa hasa umejionyesha katika masuala mazima ya namna gani nchi yetu itapata maendeleo na mabadiliko makubwa kabisa.
Naibu Spika huyo amesema mara zote Mama Mwinyi alionekana katika mikutano ya kampeni akiwa na mgombea urais wa Zanzibar, sambamba pia kuhudhuria uzinduzi wa baraza jipya la wawakilishi, hafla ambayo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naye mwakilishi wa jimbo la Konde Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor amemshukuru mke wa rais Mama Maryam Mwinyi kwa kuonyesha ukakamavu wakati wa kampeni na kwamba alipopata nafasi ya kuongea na watu alisisitiza haja ya CCM kupewa ushindi kwa kuwa ina azma nzuri ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Hata tulishuhudia katika kampeni moja ya kongamano la wanawake Makonyo Chake Chake, huyu mama alijitoa na akaongea maneno mazito kwamba nipo hapa leo kwa ajili ya kuomba kura, kura mumpe Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Magufuli, lakini pia na wabunge na wawakilishi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Alionyesha hana ubaguzi kama lazima apate baba tu, lakini hata na watoto wa baba alipenda wapate wote, alimradi yaone CCM yatembeza bendera yake katika Zanzibar hii.
Mwakilishi wa kuteuliwa Bi Anna Atanas Paul akachukua nafasi hiyo kumkaribisha Mama Maryam Mwinyi katika Umoja wa Wanawake wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, hotuba ilikuwa nzuri. Lakini pia natamani kumpongeza na kumshukuru pia Mama Maryam kwa ajili ya alivyoshirikiana pamoja na wanawake katika sehemu mbalimbali, pia kwa ajili ya kuhudhuria kwenye baraza lile. Siku ile alikuwepo, tulimpokea vizuri, tumeona ushirikiano wake, tunauona moyo wake upo tayari kufanya kazi pamoja na wanawake. Ni jambo jema, tunampongeza sana. Tunakukaribisha zaidi Mama Maryam kushiriki pamoja na sisi. Tuna jumuiya ya wanawake, karibu sana. Wewe utakuwa kiongozi wetu na mlezi wetu.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.